Licha ya sera ya elimu ya mwaka 2014, mtaala wa uanzishwaji wa elimu ya awali mwaka 2016 kifungu cha 1.4 kifungu kidogo cha 4 kutaka kila mtoto anayefikisha umri wa miaka 3 mpaka 5 kusoma darasa la awali kabla ya kuingia darasa la kwanza atakapofikisha umri wa miaka 6, lakini bado wazazi na walezi mkoani Lindi hawajaona umuhimu wa madarasa hayo. Hayo yamesemwa na walimu kutoka halmashauri za Mtama na manispaa ya Lindi mkoani humo wakati wa zoezi la uwasilishaji wa mbinu za ubunifu kutoka kwa walimu wa madarasa ya awali baada ya kuwezeshwa mbinu mbalimbali za ufundishaji pamoja na vitendea kazi na shirika la Agakhan Foundation yenye kulenga kuboresha hali ya ufundishaji.
Tunashukuru Aga Khan kwa mafunzo aliyotupatia toka mwaka jana mpaka kufikia hivi sasa, kwani tulikuwa katika muonekano mwingine na sasa hivi tuko katika muonekano ambao tumebadilika. Kwanza tumejenga ubunifu katika kuboresha ufundishaji wetu pamoja na ubunifu katika uandaji wa zana katika ufundishaji wetu. Ila tunakutana na changamoto mbalimbali tunapokuwa katika maeneo yetu ya kazi, ambayo changamoto hii inabebwa sana na wazazi au jamii ambayo inaizunguka shule. Jamii inachukulia kama elimu ya awali ni kama eneo la kulelea watoto wadogo na kutotilia maanani kuwaleta watoto au wanafunzi kwa wakati.
Hii ni inatokana na mwamko, na tuseme tu kwamba hata kwangu Madangwa, shule msingi ambayo iko Mtama DC, tunawaona wanafunzi wengi 75% hawajapita darasa la awali, yani hawaoni umuhimu huo. Matokeo yake inatuletea shida sana kuwa watoto wengi hawajui kusoma na kuandika na kuhesabu. Yani bado tuna kazi ya kufanya, elimu hii tuendelee kuitoa. Nanyi pia tunawaomba mnamopita tuhakikishe kwamba tunawahimiza wazazi kuwapeleka darasa la awali watoto wao kabla hawajaingia darasa la kwanza, kwa sababu kule hatuanzi kufundisha upya, tunaendeleza yale waliojifunza darasa la awali. Kwa hiyo inatupa shida sana watoto wote wasiopitia darasa la awali kushindwa kumudu KK. Ndio maana ukakuta kwamba solution nyingi hapa zilizotengenezwa, zilizobuniwa na walimu zinahusu KK, kwa sababu tuna changamoto hiyo ambayo inatukumba.
Mradi wa miaka 10 wa 2030 unatekelezwa katika nchi 10 kwa shule za msingi na sekondari, ambapo kwa hapa nchini Tanzania mradi huo unatekelezwa katika mikoa ya Dar es Salaam na Lindi. Hapa mratibu msimamizi wa mradi huo kitaifa kutoka shirika la Agakhan Foundation, Shaibu Mandova, anaeleza malengo ya mradi huo, huku Ahmadi Mou, mkazi wa manispaa ya Lindi, anasisitiza elimu kuendelea kutolewa kwa wazazi juu ya umuhimu wa madarasa hayo ya awali.
Pata fursa ya kufanya upimaji kwa wanafunzi, wakiona changamoto wanaingizwa katika mafunzo ya kuweza kubuni ule ufumbuzi wao, kutatua changamoto. Changamoto ikishatatuliwa kwa ufumbuzi huo, walimu wanapata vifaa kutoka Aga Khan Foundation. Tunawanunulia vifaa mbalimbali ambavyo walimu wanavihitaji kukamilisha ufumbuzi wao. Wanaingia kwenye utekelezaji. Wakati wa utekelezaji na sisi tunawapitia kuwashauri pamoja na kuona matokeo sasa, kwa sababu utekelezaji lengo ni kutatua ile changamoto iliyoonekana. Matokeo wakishakusanya ushahidi wa kutosha kwamba hii solution inafanya vizuri ama la, ndipo tunawatengenezea jukwaa kama hili la kuja sasa kueleza hatua za utengenezaji wa ufumbuzi wao, pia hatua za utekelezaji na matokeo walioyapata. Kwa hiyo hii ni fursa yao kueleza safari nzima ya ufumbuzi kwa matatizo mbalimbali ya ujifunzaji shuleni. Na matatizo yanayotatuliwa yanaguswa katika maeneo ya ujifunzaji kwa ujumla, kwa sababu tunaamini wanafunzi wanapokuwa shule tunategemea waondoke na matokeo ya ujifunzaji ambayo tunayapima wakati mwingine kwenye mitihani, lakini pia tunayapima kwenye maisha ya kawaida huko mtaani au kwenye jamii. Kwa hiyo sisi pia tunagusa sana kuhakikisha matokeo haya yaonekane kwenye maisha ya mtoto kwa ujumla. Mfano, mtoto awe na uwezo wa kujieleza, awe na uwezo wa kutatua matatizo, ile problem solving, awe na fikra tunduizi, awe mbunifu, creativity iongezeke, awe na uwezo wa kuhusiana na watu, awe na uwezo kushiriki masuala ya kijamii, awe na skills au studies zile za masuala ya teknolojia na tehama. Kwa hizo, huo ni ujuzi, mielekeo na maarifa kwa ujumla ambayo mwalimu anapotafuta suluhisho tunamwambia kabisa, hakikisha suluhisho lako linatatua changamoto ABC inayokwamisha watoto kujifunza.
Ingawa jambo hili ni la kisera kwamba mtoto asiandikishwe shule ya msingi kwanza darasa la kwanza mpaka apitie Mpaka aanze na shule za awali, lakini bado msisitizo haujawa mkubwa. Nadhani kuna haja sasa msukumo ule unaotolewa wa kuandikisha watoto kwenda darasa la kwanza uhamie pia kwa watoto wa shule za awali, kwa sababu anapopelekwa kwenye shule za awali anajifunza vitu vingi, lakini pia anatengeneza mazoea ya shule. Pale atakapoanza darasa la kwanza tayari anakuwa yeye amesha yajua mazingira, ametengeneza mazoea ya kusoma, lakini pia kule wanafundishwa.
Kutoka Lindi, Hadija Omari, COM TV.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana na Ngando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.